Swali lako ni zuri sana. Sisi binafsi hatutazami makucha kwa maana ya hapa ambapo tulipo, tuna focus kuangalia wapi ambapo tunakwenda, na ndio maana hata ukitazama asilimia kubwa uongozi wetu umebadilika, kwa maana kwa sasa tuko na watu wa mpira haswa, si watu ambao wapo kwa lengo moja tu. Sisi tupo na viongozi ambao wana lengo la kuhakikisha Pan Africa inarudi katika kile ambacho Tanzania walikuwa wamekizoea.
Ni kweli mwanzo wa Pani na klabu hii imeanzishwa na watu ambao walitoka Yanga, lakini baada ya kuanzishwa hivyo tuna watu wengi ambao wametoka klabu zingine. Simba, mwingine alikuwa hapendi kabisa mpira, mwingine alikuwa klabu nyingine. Tuna watu wengi sana yani katika hawa watu wa Pani ambao wapo wametoka sehemu tofauti, ukitoa tu sisi ambao labda tumetokea Yanga, tuna watu wengi wengine mpaka wamekuwa viongozi wa hii klabu wametokea Simba, wametokea wapi, na mpaka sasa hivi wapo wanaendelea, na tunapata misaada mingi kutoka kwa watu ambao wametoka Simba, wametoka Yanga na wametoka wapi, na wanataka klabu yetu iendelee. Kwa kusema kweli, sisi tunashukuru kwa hilo. Watu wengi wanatusupport na tunazidi kuwaomba kwamba sasa hivi tuna adhima ya timu, hatuna adhima ya jengo. Mimi siko hapa kwa ajili ya jengo, na niko hapa kwa ajili ya timu. Tunapenda timu, tunataka kuifanya timu yetu irudi kuwa timu moja ambayo ina upinzani kama vile ambavyo ilikuwa, inaburudisha vile ambavyo walikuwa wanaburudika, si ndio? Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nadhani tunataka kukifanya. Lakini kuhusu masuala ya kwamba tunahusika na huku, ni kweli sisi wote wengi wa hii majority tumetoka Yanga, na hilo halina ubishi, lakini tuna watu wengi ambao wametoka Simba, tuna watu wengi ambao wametoka clubs zingine tofauti. Pan Africa mechi yake ya mwanzo ambayo inacheza baada ya kutoka Yanga, left wing wetu alikuwa mtu mmoja anaitwa Migea. Mechi ya kwanza tunacheza, Migea anatoka Cosmo, sijui kama niko sawa, sijui Migea alikuwa anatokea Cosmo. Naona Ali Kangeta mwingine alikuwa anatokea. Yaani kuna watu ile mechi ya kwanza hapa ilijumuisha watu wengi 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 kwenye club tofauti pamoja na wale waliotoka Yanga, na ndivyo ilivyokuwa inaendelea Yanga hivyo. Na ndio maana unaona hata kuna baadhi ya wachezaji wengine wa Pani walitoka wakaenda Simba, wakaenda Yanga. Tunao wengi tu. Kuna kina Mlima, kuna Ken Mkapa, sijui wachezaji wengi wa Yanga wa Pani walienda Yanga na Simba na timu zingine. Kwa sisi ni watu wa mpira, ni klabu ya mpira. Tunashukuru tu kwamba tunapendwa na klabu zingine za mpira. Pamoja na kwamba kweli tumetokea mahali fulani, lakini uzuri ni kwamba tunapendwa na klabu zingine za mpira.
Ni momenti gani ambayo unakumbuka ambayo unaweza ukashare na mtu Tanzania ambaye anatamani aje kuwa mwanachama wa Pani? Ni momenti gani ambayo wewe unakumbuka wakati Pani ikiwa kwenye ubora wake?
Kwa mfano kuchukua ubingwa wa Tanzania na Tanzania bara na Tanzania kwa ujumla, kuwakilisha nchi kwenye mashindano mengi ya taifa. Pan Afrika kuna wakati mwaka 1980 na mwaka 1980 na 80 81 walichaguliwa wachezaji 11 kwenye timu ya taifa moja. Wote waliocheza mechi hiyo wote timu ya taifa. Na ndio wengi majority ya wachezaji wa Pani ambao walienda mwaka 1980 kwenye kombe la AFCON kwa mara ya kwanza, wote wametokea Pani. Wengi wametokea Pani. Naona, na ni klabu ambayo kusema kweli tulikuwa hatutishwi, tulikuwa hatuonewi kwenye nyanja hiyo ya kucheza, si ndio? Tulikuwa washindi, tulikuwa washindani, tulikuwa tunafungwa, tulikuwa tunashinda, tulikuwa na wakati mgumu, lakini tulikuwa tunaweza kufanya mambo mengi mazuri. Kwa hiyo ndio moment ambazo nazikumbuka kwamba Pani ni klabu bora na watu wengine ambao wameiona Pani. Unajua si rahisi sasa hivi kumwambia mtu Pani ilifanya hayo ninayokuambia, sababu hakuna vielelezo, sio? Kama kungekuwa na vielelezo mtu angekumbuka. Nasema hivi nakumbuka mimi na nakumbuka kwa wale watakaokumbuka. Kwa mtu ambaye hakumbuki atajiuliza kwanza hivi, wachezaji 11 wote timu ya taifa. Unaona, au wachezaji labda tuseme nikitaja majina Tino, Jela, Ngulungu, Adolf, naona sijui nani nani mwingine, Abdalla Burani, Mkweche, sijui Jafari, sijui wote wamecheza timu ya taifa. Huwezi kuamini. Pan Afrika ilikuwa na wachezaji wote wamecheza timu ya taifa. Goalkeeper wetu Pondamali, wote tumecheza timu ya taifa. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa na watu bora, ilikuwa ni timu bora. Na labda tu nikwambie kwa taarifa yako, hizi timu zingine kubwa hizi walikuwa wanalala saa 2 siku wakijua wanacheza na Pani hiyo. Saa 2 wamelala. Umeelewa? Unanielewa maana yangu?
Kwa maana Simba na Yanga.
Saa yoyote yule saa 2 wamelala, wanajua tu wanaume tunaenda kukutana na wachezaji mpaka wanachama. Tumepigwa sisi kila siku, kila siku ya Mungu kwa tunapigwa. FFU mbele, FFU nyuma. Kila siku tukitoka national team ndio tunatoka hivyo yani. Kila siku ya Mungu, kila mechi tutakayocheza na timu moja katika hizo lazima safari yetu hiyo hivyo. FFU mbele, FFU nyuma. Lakini kwa sababu ya ubora wetu walikuwa hawapati fursa ya kufanya kile wanachokitaka kirahisi. Tulikuwa tunafungwa, tumeshafungwa sana na Simba. Kwa mara ya kwanza tumecheza ligi mwaka 78, mechi ya kwanza tumecheza na Simba wametufunga goli 3-2.
Unaona? Lakini tulishinda, tulikuwa washindi wa pili. Kwa hiyo tuliwakilisha nchi. Mwaka unaofuatia tumecheza na Yanga, tuliwafunga goli 1-0, si ndio? Lakini si ndio sawa Bomba, tuliwafunga goli 1-0. Unaona? Na Yanga nao kuna mechi tumecheza wametufunga goli 2-1. Anzuruni alifunga hiyo goli. Kwa hiyo sio kama tulikuwa timu dhaifu au timu ambayo si tulikuwa tunashindana na hizo timu na tulikuwa wanatufunga tunawafunga. Kwa kusema kweli tulikuwa tunatoa upinzani na tulikuwa tunaheshimisha hii burudani. Kwa wale ambao wanajua tuna nia ya kuirudisha klabu yetu kwa sababu tunaipenda klabu yetu na tunataka kuipambania klabu yetu irudi kwenye hadhi ambayo inastahili kuwa.
Wale wachezaji ambao mlikuwa nao katika msimu uliopita ambao mmeshusha timu kutoka championship kuja ligi daraja la kwanza la Ligi 1 bado wapo?
Ukiniuliza maswali kuhusu msimu uliopita nitachelewa kujibu kwa sababu msimu uliopita mimi sijakuwepo.
Yaani nazungumza wachezaji.
Baadhi yao nasikia wapo. Baadhi yao nasikia wapo. Naona mimi niko hapa kama mwanachama, najibu kama mwanachama wa Pani na nataka nishawishi wenzangu, ndio maana niko hapa. Lakini baadhi ya wachezaji waliokuwepo mwaka jana, baadhi yao wapo na wameongeza wengine, na wataalamu ambao walikuwa wanawafundisha ambao walikuwa nao bado wapo na wanaendelea nao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba watachagua kitu sahihi na tutafanya kitu sahihi.
Pani imekuwa na stori nyingi sana pia inayopelekea hiyo misukosuko. Moja ya stori ambayo ipo ni kuhusiana na sehemu ambayo mnapata kipato na ni jengo lenu ndio linasababisha vurugu zinakuwa nyingi sana. Mmejizatiti vipi kuhisi kwamba hizi vurugu zisiingie kwenye timu yenu, mfocus kama wanachama kuhakikisha kwamba timu yenu inafanya vizuri?
Kuhusu jengo mimi sijui, sielezei chochote kuhusu jengo kwa sababu hilo si jambo ambalo nadhani napaswa kujibu hapa. Hilo jambo lina mamlaka, lina watu ambao wanapaswa kujibu hilo. Kweli lipo, lakini linahusisha watu ambao wanahusika. Mimi kuhusu timu, mimi niko hapa kwa ajili ya timu, niko hapa kushawishi wenzangu na wale watu ambao tunapenda mpira, tunapenda timu kabla ya jengo, na wale tunapenda timu. Nataka tuishughulikie timu yetu irudi pale mahali ambapo tunastahili kuwa. Na kuhusu masuala ya jengo, kusema kweli hilo swala mimi siwezi kujibu. Siwezi kujibu chochote, siwezi kusema chochote kuhusu jengo.
Kwa unaahidi wanapani wakisapoti timu yao wanarejea championship.
Ya kabisa kabisa. Watu wote wa Pani kwa sababu ni watu wenye weledi, watu ambao wazoefu kwenye haya mambo ya mpira, wanapenda mpira, ni watu ambao wanaipenda klabu yao. Naamini tukishikana, tukishikamana tunaweza kufika mahali ambapo tunastahili kufika.
Mashabiki wengi wa Pani ni umri wako wewe, wengi age imesogea.
Hatujakufa lakini tuko hai alhamdulillah.
Sawa. Namna gani mnaweza kufanya kuhakikisha kwamba mnakutana sawa?
Hatujakufa alhamdulillah, tuko hai.
Namna gani mnasababisha mnakutana na vipi kuisupport timu yenu?
Hatujakufa alhamdulillah, tuko hai. Hatujakufa alhamdulillah, tuko hai.